Wakazi wa Mlima Kenya kutozingatia kura za maoni. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu alipoongoza kampeni za Kenya Kwanza, Ruto alidai kuwa matokeo hayo ya kura ya maoni ni ya uongo, huku akidai kuwa kampuni zilizochapisha matokeo hayo zimeshawishiwa na wapinzani wake. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Harambee! Harambee!
Hawa watu wameanza ile maneno yao fake. Jana wametoa opinion polls kama 10. Leo wamepanga zingine kama 5. Wanapanga opinion poll ndio tarehe 9 tukihesabu kura waanza kusema kimeibiwa. Mimi nataka niwaeleze nyinyi, muendelee na opinion poll zenu na muendelee kujidanganya nyinyi wenyewe na hizo fake opinion polls.
Nafanya kazi katika ofisi ya rais Matiang'i na Kibicho. We want to put them on notice that we will not accept you to incite the people of Kenya. We will not accept you to use chiefs and to use other public officials, pamphlets na mambo ingine ya ukora. Tunawaambia we are putting you on notice. We will take action against you. You cannot incite the people of Kenya. You cannot take the people of Kenya backwards. We are from there. We are not going back. We are marching forward to the unity and to the prosperity of the Republic of Kenya.
Tukisalia katika masuala hayo ya siasa ni kwamba mgombea mwenza wa muungano wa Azimio One Kenya.